Fresh. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kuna msemo aliwahi kuutumia akisema kwamba hatujakutana barabarani wala hatujakutana njiani, yeye zidi ya Edward. Hii leo huu msemo unaakisi aliyopo. Hii ni Bwigane TV na mimi naitwa Hussein Bori. Tumetembea hadi mitaa ya Temeke huku TMK na nimekutana na wenye Temeke yao. Kushoto kwangu ni Enock Bwigane, kulia kwangu ni Ramazan Alwatan Ngoda, na hii ni Alwatan kweli kweli. Wana wawili hawa wana mengi sana ya kuzungumza juu ya maisha yao, kama nilivyosema, msemo ambao walikuwa wameutumia Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mrisho Jakaya Kikwete. Bwigane, kwanza shikamoo.
Marhaba Sheikh, kwema.
Kwema kwema. Alwatan, shikamoo.
Mambo vipi?
Mambo anaenda, naona mpo nyumbani huko.
Tuko kiumeni, tuko kwenye mitaa yetu ya kujidai. Tuko maeneo ambayo saa 7 usiku nakatiza, atakaye kuona nakwambia brother nikusindikiza nyumbani.
Eh?
Wanasema mitaa iliyotukuza. Yaani mitaa sio iliyotukuza, yani imetukuzwa, mitaa ambayo imetulea. Temeke.
Ila huo msemo ambao watu wanasema mitaa imetulea afu mzazi wako ikitokea akisikia hilo neno inakuwaje?
Yeye amenilea lakini mtaa amenilea pia.
Wala kilichonifurahisha zaidi ni mavazi ambayo wawili hao wameyavaa. Mimi sitaki kusema lolote juu ya hiyo, lakini tunapiga story juu ya wao kujuana kwao. Maisha yana safari nyingi, yana safari ndefu sana ambayo sile ambayo sijua ni kwamba ni mtu ambaye unamuona kuna mengi sana ambayo ameyapitia huko nyuma mpaka kufika leo hii walipo. Mimi nadhani nianze na Ngoda. Utatuambia mengi sana kujuana kwako na Enoch. Ilikuwaje kuwaje?
Hatujakutana barabarani. Hatujakutana barabarani. Yaani unaweza ukataja watu wengi sana kwenye safari yako ya maisha kwamba huyu alinifanyia hiki, huyu alifanya kile, huyu alifanya kile. Lakini once napokuja kumtaja Enock Bwigane huwa naweka kituo kidogo, kwa maana kwamba yani nizungumze kwa utulivu, hata kama na kikombe cha maji pembeni ninywe, ili nisije nika drop kitu. Yani kuna kitu nikazungumza vingi alafu kuna mengine nikavisahau, japo pia siwezi nikavizungumza vyote kwa ukamilifu wake, lakini
Kwanza Bwigane ni mdogo wako ama kaka yako?
huyu ni brother yangu, yani ni kaka, yani ni kaka ambaye yani undoubtedly yani ni brother, yani kwa umri, kwa kazi, kwa uzoefu na kila kitu. Yani ni kaka kwenye kila eneo. Ni kaka kweli kweli.
Bwigane, ni kwa muda gani sasa umejuana na Alwatan?
Ukijumlisha miaka yote niliyomfahamu ni miaka ya utawala zaidi ya mmoja wa awamu ya uongozi wa nchi. Nikisema hiyo kama nakuacha kidogo hivi.
Na nakupata hapo. Si miaka 5 inatakiwa hapo nimekupata vizuri.
Zaidi ya miaka 5. Nimesema zaidi ya kwa sababu nakumbuka ilikuwa wakati wa awamu ya kwanza kumsikia mwenyewe Alwatan ni awamu ya mwisho ya Rais Dr. Kikwete, na baadaye kaja awamu ya mwanzo kabisa ya hayati Dr. Magufuli, tukazidi kuwa karibu zaidi na Alwatan. Na Alwatan ambaye leo tunamsikia akiungurumisha microphone ya Azam TV kwa umahiri, weledi na umakini wa hali ya juu, alianzia kuwa mchambuzi wa soka. Alikuwa anachambua tena vizuri.
Yaani Alwatan alikuwa mchambuzi wa soka?
Alikuwa mchambuzi mzuri mno wa soka. Mzuri kweli kweli wa soka. Na mimi pia kama mkuu wa dawati la michezo la TBC nilikuwa nikifarijika sana kufanya kazi na Alwatan. Kwa hivyo katika orodha ya wachambuzi ambao kwangu mimi walikuwa ni watu makini, na hasa nilikuwa nikimsikia Radio Free Africa asubuhi, nikaona uwezo wake, nikasema na jamaa, hebu ngoja tufanye maarifa, ni muombe bwana. Tukajenga urafiki, tukaa karibu, na wewe unakuja huku kwetu, akawa anakuja na alikuwa na bidii mno. Unatazama mtu ambaye hakuwa mwajiriwa wa TBC, lakini bidii alionayo utadhani TBC mmempa ajira, anatambua kwamba wajibu wake ni upi. Bana, saa ngapi kesho? Saa 2. Yeye 1 hour kabla kafika. Na sio amefika tu, amefika akiwa yuko full nondo, yani ana material zote. Muulize chochote ambacho kumuuliza, yuko vizuri. Na wakati ule ilikuwa ukichambua, anakuja mapema saa 1, anaanza saa 2 kamili anachambua radio, baadaye anakwenda saa 2:30 anachambua television. Anafanya program mbili ya TV na radio, zote ni za nusu nusu saa, nusu saa TV, nusu saa radio, nusu saa TV. Na uwezo ni ule ule, maridadi ule ule. Anachambua, hajaajiriwa, anaondoka zake. Ilikuwa ni rutini ya leo kesho, leo kesho, hadi ilipofika wakati wa kombe la FIFA la dunia la Urusi ama Russia 2018. Alwatan akawa mmoja kati ya watangazaji.
Nakumbuka mechi yangu ya mwisho na Alwatan ilikuwa mechi ya wenyeji kama sikosei, ilikuwa Urusi, sikosei. Ilikuwa Urusi na Saudi Arabia. Tulikuwa katika cubic chamber tunatangaza ile mchezo, maana ilikuwa tunatangaza kwa lugha ya Kiswahili. TBC tulishirikiana pamoja na television moja ambayo sasa hivi haipo, inaitwa TV1. Kwa hiyo tukawa mimi ndio mtangazaji, Alwatan mchambuzi. Lakini nilikuwa najua uwezo wa Alwatan katika kutangaza. Lakini kwa sababu ya mifumo ya kazi wakati ule akawa hawezi kutangaza, anachambua. Ndio wakati ambao kumbe kuna watu wanamfuatilia Alwatan. Ndio hiyo wanasema bwana, wanasema timiza wajibu wako, hujui nani anakusikia. Wewe hujui. Fanya kazi yako tu. Kesho yetu hatuijui. Wakubwa wa Azam huko wanamfuatilia, kumbe akaona bwana huyu hii lulu hii Diamond ndio akaigrab. Na siku ambayo anaitwa tuko sote, anaambia kakangu bwana nimeitwa huku, na akaniuliza mpaka nikashangaa, bana brother nifanye nini? Anaomba ushauri nifanye nini?
Yaani kwa maana hiyo siku ambayo Alwatan anapigiwa simu na Azam TV kwamba unatakiwa uje, ni bado tu mlikuwa pamoja.
Tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja kabisa. Tuko pamoja tunatangaza mpira. Sasa wakati wa break ile tunapiga story hivi nini, anaongeza baadhi ya nondo, alikuwa anachukua kishikwambi chake, anaongeza material za ziada kwenye kuweka udambu udambu kwenye ile football ambayo alikuwa anatangaza. Ndio ujumbe kwa mfikia bana, unahitajika ufike ofisi Azam. Baada ya wao kumfanyia vetting ya muda mrefu, wamejiridhisha naye, sasa wanamuhitaji. Nikamwambia ndugu yangu, kitendo cha bila kuuliza, nenda haraka, leo yuko hapa.
Alwatan, kipindi unatumiwa ujumbe ulijisikiaje wakati huo uko na Enoch?
Kwanza kuna furaha, yani ndani yake kuna furaha kwa sababu unakwenda kupata matokeo ya struggling yako ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, na kinachofariji zaidi ni kwamba matokeo mazuri ya hiyo struggling yako unakwenda kuipata ama unapata matokeo yake ukiwa na mtu ambaye you have been struggling with, yani umekuwa yani unapambana naye, yani mnajua mnapambana. Hiyo story nakwambia hapo kwamba bwana, yani alikuwa anakuja saa moja kabla, of course kweli, yani ilikuwa hii Enoch akiniambia bwana, kipindi saa 2 mwanangu uje, yani mapema sana, nishakula zangu kisuti yangu, nishakula zangu shati na nini, kwa sababu hata kama naenda redio, yani bwana, kuna picha redio hivi na hivi na hivi fresh, mimi wanavaa zangu fresh kabisa, na tia zangu smart, naenda zangu kwa sababu najua anything can happen. Naweza nikaenda redio afu baadaye nikamwambia eh bwana, kule kwenye news kule TV, hebu twende kidogo, kuna dakika zako ngapi hivi za kwenda kuchambua? Ah, sema siwezi nikaiacha. Kwa hiyo unajiandaa kwa kila hali.
Na wakati huo ulikuwa unapewa hata 100, 200 labda hivi.
Brother tu kwa hisani yake nini unaweza kukwambia bwana, ngoja hebu, ndio maana nakwambia tujakutana barabarani kwa sababu ni mtu ambaye yani kipindi ambacho sina viatu, yeye alikuwa ananipa kanda mbili, vaa hizi bwana, miba isikuchome, tembea. Unajua, kwa hiyo yani ni vitu ambavyo yani ni moment ambayo huwezi kuisahau kwa sababu hakuna ambacho hakisahauliki kama sehemu ngumu uliopitia. Yani hivi vilaini laini unaweza ukakaa ukala biriani pale ukasahau. Lakini kipindi ambacho ulikula ugali na karanga. Hivyo unajua ugali na karanga, yani huwezi kusahau. Yani of course kweli kuna kipindi nafika unakaa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna kipindi nafika bomu lishakata, sasa unakwenda yani hakuna namna yoyote ya kula. Unachukua buku unakwenda kuchukua matunda kama Mhadzabe. Unajua Mhadzabe na Watindiga wale wanaishi kwa matunda. Yani ndio ilikuwa hivyo kwamba kuna moment inafika unakuta kabisa kukame, yani mzigo ushakata, alafu hauna tarajio la mzigo mwingine, nyumbani huwezi kupiga simu ikapokelewa. Unasema potelea mbali fresh, sahani ya matunda buku, unapiga unatembea. Kwa hiyo hizo struggling zote zimepita na ilikuwa na brother mpaka hiyo siku ambayo anakuambia kama alikuwa anapigiwa simu. Na of course simu ilipigwa, mimi yani sijapokea kwa sababu nilikuwa natangaza mpira. Kwa hiyo baadaye nakuta mtu missed call na respond, ndo nakuja kukutana na hizo habari njema. Kwa hiyo nilifurahi, lakini pia kwa sababu ya mazoea na ule ukaribu ambao tulikuwa nao na Enoch pamoja na ofisi ya TBC, nikasema kwa ina maana kwamba ndio na depart hivi tena, yani kwamba unajua ukishakuwa tena umeshajifunga kule huwezi tena kuja kufanya kazi tena huku, si unaelewa? Kwa hiyo kwa brother ndo anamwacha tena hivi. Na wakati huo sasa nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Nilishafanya interview tayari, yani nilishafanya interview, ile interview formal kabisa ile ya kuajiriwa ya serikali. Unfortunately haikuwa bahati, sikuweza kupata nafasi. Na nikasikitika sana. So nilisikitika tu. Huyu hapo yuko pembeni alisikitika sana. Akasema how comes, yani inakuwaje yani unajua? Nikamwambia hamna, kila kitu na wakati wake, na of course mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwenye wakati. Yani mimi naamini kwenye wakati. This time sasa unaweza kukaa kuniambia bwana, mbona wewe mpaka sasa hivi au hivi na hivi na hivi, au mbona mpaka sasa hivi hauendeshi gari zuri kama ambalo anaendesha Enoch Bwigane? Naambia no, sio muda wake. Muda ukifika nitaendesha gari zuri. Muda ukifika nitakuwa na nyumba nzuri. Muda ukifika nitakuwa na maisha hayo ambayo unasema. Kama hautafika muda basi it will never happen kwa sababu muda wake haujafika. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kipindi ambacho nimeishi na nimejifunza vitu vingi mno, yani vitu vingi sana. Na nikwambie amegusia Enoch, lakini hakuna mtu ambaye unatakiwa kumheshimu kama mtu ambaye humjui.
Hakuna mtu ambaye unatakiwa kumthamini kama unayemjua yuko mbeleni mwako, lakini hujui kesho atakuja kuwa nani. Kuna mtu ambaye atakuja kuamua hatima yako. Unaweza ukakaa ukabarangana na mtu shule huko mmegombana, alafu unakuja kujikuta siku una kesi yuko mahakamani pale, kakaa mbele pale ndo kashikilia nyundo namna hii, yeye ndo anakana, yani anasikiza. Na unajua mambo ya kisheria jinsi yalivyo. Kifungu cha kutetea nacho na kifungu cha kukutia hatiani anacho. Lakini kwa sababu akikumbuka, huyu mtu kumbe ndo alikuwa anajifanya namna gani vipi, subiri. Akiangalia akijiangalia kwenye kioo hivi anakuta kuna ngeu yako hapo ulimkata chupa. Anasema sasa wewe utoki wewe. Wewe kama sio Keko basi Segerea. Kwa hiyo mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani, mheshimu tu. Kuna msemo ambao mimi napenda kuutumia, heshimu kila eneo la taulo lako. Sehemu ya taulo ambayo unafutia uso, kesho juu utafutia wapi? Ndio jinsi ilivyo yani. Shika taulo, sehemu ambayo unajifutia uso leo, kesho hujui hiyo sehemu uliofutia uso utajifutia wapi. Sehemu ambayo taulo ambayo unaifutia mguu, kaka, kesho unakuja kujifutia uso. Ndio maisha jinsi yalivyo. Unamuona hapa sasa hivi, unamuona mtu fulani wa kawaida kawaida tu, hujui kesho anakuja kuwa nani. Kwa hiyo mheshimu kila ambaye unamuona mbele. Mimi sasa hivi kama ingekuwa nimevurugana huko niliishi vibaya na Enoch, asingekuja na Enoch na Bwigane TV sasa hivi kuja kukaa kunihoji. Nilikuwa nimelala na ni muda ambao nimepumzika, siko kazini, ni muda yani ni resting time yangu. Lakini simu ya Enoch Bwigane, hapana, huyu atakuwa anaja. Bwana mdogo wangu kuna hiki na hiki na hiki, bwana hebu njoo tufanye hivi na hivi na hivi. Nakataaje? Yani unakataaje yani?
Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni heshima ambayo imejijenga, ni heshima ambayo imetengenezeka na itaishi for years and years, kwa sababu sifikiri ni lini nitamkosea heshima Enoch Bwigane. Sifikiri ni lini ambayo nitamkosea adabu Enoch. Sio yeye tu, hata na mtu ambaye anamhusu Enoch. Sifikiri ni lini ambayo nitamkosea heshima. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia sana kwa kweli.
Sasa Enoch, mimi nadhani kwa uchache nimesikia kitu ambacho na imani kama mtazungumza na vijana watakuwa na kitu cha kujifunza. Mimi nahitaji upeleke ujumbe kwa vijana kutokana na historia yenu nyinyi hapa. Vijana wengi wanapokuwa labda machuoni ama mashuleni walikuwa wanakuwa na tabia kwamba mimi ndo mimi, aidha tayari nimekusha kuwa na mamlaka fulani au naweza kitu fulani, basi ni mtu ambaye nakudharau. Lakini pia hapa nimeona kuna swala ambalo umezungumza ni kwamba ni kushikana mikono, ya kwamba unayemsaidia kesho wewe sijua atakuja kuwa nani. Mimi natamani uzungumze na vijana.
Nimekuwa nikiongea mara nyingi na vijana wengi, hata juzi hapa nilikuwa niko Mwanza, nikapata bahati nikaalikwa hivi kwa mazungumzo hivi ya wanafunzi wa chuo cha St. Augustine mwaka wa pili na watatu wa mass communication. Nao nikawaambia hivyo hivyo. Nikawaambia moja jambo muhimu kwa vijana ni kushikana mkono. Yaani kijana popote ulipo, iwe sehemu ndogo iwe sehemu kubwa, mshike mkono kijana mwenzio. Kesho hatuijui. Mimi hadi kuwa Enoch Bwigane leo kuna watu ambao wamenishika mkono wengi tu. Wengi tu. Mimi nikutajia historia ya maisha yangu ni historia ndefu. Yaani inahitaji simulizi pana, mtazamaji wa Bwigane TV anaweza kaangalia leo mpaka kesho hadi kesho kutwa. Nimepita maeneo mengi sana. Nimeshikwa mkono na watu. Hakuna mtu yeyote ambaye anafanikiwa bila watu kumshika mkono. Haiwezekani na haipo. Kwa hivyo kama wewe unathamini kwamba kuna watu walikushika mkono wakakusaidia kufika sehemu, na wewe pia tambua kwamba kuna watu inabidi washike mkono wafikishe eneo fulani. Kwa hiyo mimi maisha yangu yamekuwa siku zote hivyo, nathamini vijana wenzangu. Kijana muone uwezo wake, muone talent yake. Nakumbuka kuna tofauti kati ya talent, kipaji ama talanta na mtu anayelazimisha. Muone kipaji chake, utamuona kwamba huyu kipaji anacho. Ni swala la muda tu. Atakosea, atadondoka, lakini uwezo anao. Hebu vumilia naye apige hatua. Piga naye hatua kidogo kidogo, atafika. Atafika tu. Wewe jukumu lako ni kumsaidia, kumuonyesha njia. Kwa sababu kesho hujui. Inawezekana mimi leo nilimshika mkono Ngoda, maisha yakaendelea. Ngoda anaweza kumshika mkono mwanangu mimi. Atujue kesho, hamna anajua kesho. Leo mimi niko hapa kama mtangazaji wa TBC, kesho siko TBC, niko sehemu nyingine, maisha yanaendelea, una move. Maisha ni gurudumu. Vijana tusibaniane, tusiwekeane roho ya korosho, tupeane support. Unaona Ngoda amevaa jezi yake hapo ya nini?
Na hii jezi ina ukweli ama amevaa tu?
Ah, ndio timu yake anaipenda PSG.
Hebu Ngoda, umeona jezi alovaa Enoch ina ukweli ndani yake?
Yeah. Hiyo timu yake moyoni, yani hiyo ni timu yake moyoni.
Ndio maana alikwambia hatujakutana barabarani. Wale wewe Bwigane, si timu gani, timu gani? Mimi bana na timu zangu mbili nazipenda. Tukuyu Star ya kwetu. Ya kwetu. Tukuyu ya kwetu. Hiyo timu pia anaipenda sana mdogo wangu anaitwa Baraka Mpenja. Anaipenda naye pia. Na timu ambazo kama leo tunapanga kutangaza hatuwezi kutangaza. Ni hizo mbili. Hapa da kimjini mjini Azam ni timu yetu, si watu wa Temeke. Baba Chamazi hapo baba, tunatembea kwa mguu sie.
Nafanya jogging.
Ukiwa na wewe Ngoda.
Sasa ndio timu ndio Temeke hapa. Temeke.
Ligi kuu Temeke sisi tuna timu gani? Simba hawako Temeke. Yanga hawako Temeke. KMC hawako Temeke. Taja timu za da iliko Temeke. Baba Azam. Hii ndio timu yetu sie.
Licha ya kwamba mpo chini, mnaendelea kuivumilia.
Wananchi watemeke.
Licha ya kwamba mpo nafasi ya 7, mnaendelea kuivumilia.
Kwa nafasi ya saba sio hoja kaka. Hii ni timu moja, timu yetu bado inajengeka, inajengwa. Umeona? Umeona hapa jezi ukipata una mtu huyo Kadabra.
Bwana, hili hapa jina Ajibu, Ibrahim Ajibu ambaye amesaini hivi karibuni.
Ibrahim Ajibu. Migomba. Mwamba. Uzi wake mpya uni nao. Tuko Unguja na uchukua kombe letu la Mapinduzi, sisi ni mabingwa. Tulichukua ubingwa, tulimpiga mtu kuna mechi moja tu hapa uwanja wa Mkapa wakati ukiitwa Taifa.
Naam.
Kuna timu moja sitaji jina walimpiga refa hapa. Azam hapa. Wale rekodi yani timu ilimpiga refa kwa hasira. Kaka, si wasiwasi hatuna, mashaka hatuna. Tunajenga timu, tuna mifuedha, tuna uwezo, tuna tajiri mzee Bakhresa ambaye anajua anachokifanya, tuna wakati mzuri katika timu yetu, taratibu tu tutaipeana heshima mjini.
Kumbe Ngoda jana ulikuwa kwenye hali ngumu
Hapana, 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 hapana.
au kazini afu
Nilikuwa sitangazi PSG bwana. Nilikuwa mechi ya PSG bwana, au nilikuwa natangaza mechi ya United. Mimi na timu mimi Ulaya katika timu ambayo sina compromise ni Manchester United. Yani hiyo sina compromise kabisa, yani kabisa sina compromise. Yani inapokuja swala la Manchester United, mimi hata publicly nasema kabisa mimi ni shabiki, ni mnazi wa Manchester United.
Sasa Ramadhan, nahitaji uniambie ni tukio gani ambalo unalikumbuka kwa Enoch kipindi hicho mlikuwa hamko mnafanya shughuli za utangazaji mlipokuwa pamoja pale TBC?
Kuondoka usiku. Yani
Usiku mwingi.
usiku saa 6 kaka. Saa 6 kaka, yani I say.
Mwingi.
Yani baada ya kipindi cha TBC michezo na burudani usiku ile.
Choka.
Sasa ndo mnataka kuondoka pale, unakuta unajua magari yapo ya ofisi mnatoka. Sasa kazi alikuwa nayo Brother Bwigane, kwa sababu mimi bahati nzuri nilikuwa sikai mbali sana